Nachokuomba mimi liache hili jambo. Liache bwana. Kwa nini niliache? Hawa leo wamekuja na akili kubwa, wameniletea mtu badali yako, wamekuja na mtu instead you. Sasa na wasiwasi mwanangu, nakupenda mimi, itanikuta huzuni. Liache hili jambo, atakuua. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, akamwambia babangu, nikwambie ukweli, wallahi lau wada'u shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Msali Mtume Muhammad. Sikiza baba, kama umechoka bwana kunikingia kifua, na wewe pia fanya kazi zako, fanya shughuli zako. Mimi nimepewa jambo hili na Mwenyezi Mungu mwenye haki mkweli. Kama umeshindwa tena haya, lakini nakwambia ukweli, hao wacha wanivizie, na hata wakinikamata wakaamua wanisulubu kwa kunifanyia adhabu ya kuchukua jua waniwekee kulia na ule mwezi waniwekee kushoto ili niangamie, nakwambia ukweli babangu, siachi kufanya kazi ya dawa, nitaendelea nayo mpaka Mungu mwenyewe aidhihirishe au mie nife kwa ajili ya kazi hii. Salim Mtume Muhammad. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema maneno haya kumwambia babake huyo Abu Talib, akaambia basi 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 baba, basi fanya na mimi niko na wewe, nione akuguse mtu, nione tena, toka sasa hivi, nenda kafanya kazi yako, pita viunga vyote vya Maka, akugusi yoyote. Na akatoka na akamwambia nione mtu amguse. Mmepata kitu hapo eh? Mzee huyu alimtetea sana mtu, lakini cha ajabu hakuwahi kutamka shahada. Mwaka aliokufa huyu alikufa pamoja siku chache chache na mkewe Mtume Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam mwaka ule aliuita mwaka wa huzuni, kwa sababu alitetewa sana na watu hawa wawili. Alisikitika sana kwa huyu mzee, kwa sababu kadiri akimwambia baba, sema basi shahada japo kidogo, anaambia bwana, mimi naona haya, mimi naona yani mimi nikifa hawa watanicheka, nimezidiwa na mtoto mdogo. Si mmenielewa? Nitaonekana mimi pamoja na ujanja wangu wote bwana, nimekufuata wewe bwana. Bwana wewe acha tu bwana. Tamka shahada baba, hakuna mtu atakaye kumsifia mtu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad, wewe endelea kutangaza hiyo dini, lakini mimi kusema ashhadu naona aibu bwana, noma. Mpaka kafa, mpaka umeona hidayah ilivyo. Kazi ya kuutetea Uislamu kafanya, lakini kuufata kaona haya. Na mimi nawaona watu wengi wako mpaka sasa hivi design hizi, yaani ikitajwa jambo la Uislamu anakuwa mkali, lakini haya twende Kiislamu Islam, bwana ushamba bwana. Hamjaona mtu mwingine anashindwa hata kuvaa kofia tu, kuvaa kofia tu, yaani ataonekana mdini mdini hivi. Haya, msalim Mtume Muhammad. Tangu jana na wagusagusa sawa sawa, yaani kutoka kama alivyotoka hivi Kela na mtasbihi shingoni, unaweza taonekanaje bwana? Jiachie kwa ajili ya Uislamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa Waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah, maneno matamu. Mungu anasema wale ambao kwamba wanaishi duniani wanajisifu na wanajiproud kwa ajili ya Uislamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, mbele za watu wanatoka sasa, sisi Waislamu Mola wetu ni Mungu, proudly. Nikisema kizungu kizungu kidogo ndo mnaelewa. Yaani yeye fahari yake kuonekana nani? Muislamu yeye. Yaani kutoka Kiislamu Islamu ndo raha yake yani. Vipi ndio mimi Muislamu bwana. Anasema anaona raha. Kisha akaishi kweli Kiislamu. Mungu anasema hawa tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Mungu anawateremshia malaika wakati wako duniani na siku ya kufa. Alla takhafu, msiwe na hofu. Yaani ukitaka usiwe na hofu na huzuni na duniani, we ishi Kiislamu Islamu tu. Hofu upati pressure, upati nini? Upati ugonjwa wa moyo, huna stress kuishi Kiislamu. We ishi Kiislamu. Na ukitaka upate tabu ishi kinyume nyume. Ndio kila unayemuona unamkimbia. Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vikiwa vibovu vitendo vya mtu na dhana zake zinakuwa maki. Hata polisi akipita anajipitia tu, maadamu sio Muislamu unamuogopa, akukamati. Haya, sasa nilichotaka kukisema, nimeleta kisa hicho na haya mengine niliyoyatia, hidaya nini? Kuongoka mtu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amtakie. Ndio maana wakati wote sema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, alhamdulillahi alladhi hadana wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza kwa hii dini, na sisi bila ya yeye wala tusingeongoka, sio ujanja wetu. Sema wakati wote alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Sema au Allahumma hdina binurika ilaika, Allahumma hdina binurika ilaika, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Maneno hayo ndio kila wakati wewe ukiamka omba hayo. E Mungu tuongoze, tubakishe katika Uislamu. Usipofanya hivyo unaweza ukaukosa Uislamu na ukawa hatari hatari, kwa sababu kila ambaye sio Muislamu hatari yake kubwa kubwa. Sawa? Shukuru wakati wote, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil. Ndio maneno yako hayo, sawa? Kwa sababu unganisha hayo na haya tunayotaka kuyasoma leo. Makafiri, mushirikina, leo hii ukitoka kimuuliza nani anakupeni riziki, atakwambia Mungu. Mbona umwabudu? Ah, bado naona noma. Ndio. Kul, waulize, man yarzuqukum minas samawati wal ard, ni nani anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini? Si kwamba riziki inatoka mbinguni na ardhini, bali ni sababu min asbab. Sawa eh? Sababu minal inapotoka riziki ni kwa Mungu, lakini ima sababu yake itakuwa ni mbinguni au ardhini, ndio maana yake eh? Kul, waulize hawa, man yarzuqukum minas samawati wal ard, ni nani anayewaruzuku kutokea mbinguni na ardhini? Qulillahu, waambie Mungu. Na kama wanabisha waseme Wa inna, na hakika sisi, au iyyakum, au nyinyi, kwa haki, la ala huda, tutakuwa kwenye uongofu, au fi dhalalin mubin, au nyinyi mtakuwa katika upotevu wa wazi. Tumeelewana eh? Manake imma sisi au nyinyi, lakini tunadhani ni nyinyi. Na hapa kuna vitu vya kusoma kilugha. Umeona katika huda Mungu ametumia ala, la ala huda, lakini katika upotevu ametumia nini?
Fi maana yake ndo hapa naposema hii Qur'ani kwa kuinunulia tu kitabu kule huwezi kuipata. Kuna baadhi ya vitu lazima usomeshwe kama hivi. La ala imetumika ala hudan, maana yake.